Na mchezo umemalizika katika uwanja wa Azam Complex, Azam wakiwa nyumbani hapo wakiwa wamekaribisha timu ya Polisi Tanzania kutokea kule Moshi, na Azam wakibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la Obrey Chirwa kipindi cha kwanza limetosha kuipa pointi tatu timu ya Azam FC. Niko na afisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi, hongera na mchezo. Na mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Ya, asante sana. Mchezo ulikuwa mgumu sana, mchezo ulikuwa mgumu. Polisi wametupa game nzuri sana, wametushambulia, wameziba njia ambazo sisi tunafanya kushambulia na tumepata bao, tumeshinda kwa bao 1-0, point tatu muhimu sana, lakini game ilikuwa ngumu sana.
Maboresho kwa upande wa kikosi, namna ambavyo mmesajili, labda unafikiri nguvu imeongezeka kwa upande wa Azam, labda ukiangalia historia ilivyopita ya nyuma mlivyocheza na Polisi Tanzania?
Hakijabadilika kitu kikubwa sana kwa maana ya matokeo dhidi ya Polisi, kwa sababu msimu uliopita mechi zote mbili tuwafunga 1-0, zote mbili. Dar es Salaam hapa ulikuwa uwanja wa Uhuru tuwafunga 1-0, kwao tukawafunga 1-0, na kule kwao goli alifunga Chirwa huyu huyu na goli kama hili hili linafanana. Kikubwa ni point tatu na wachezaji wetu wapya ambao wameingia kwenye timu. Utaona goli tulilofunga cross ya Prince Dube ambaye ni mchezaji mpya, golikipa wetu David Mapigano ni mpya na alianza Ayubu Lianga hapa na mwingine akaingia Alan Thierry akono akono, tunaona anaingia kidogo kidogo kwenye timu. Sio kitu rahisi kuingia kwenye timu na kufanya kama ambavyo wamefanya. Kwa hiyo inatupa picha nzuri kwamba msimu utakuwa mzuri kwetu.
Tunakushukuru sana. Umempatia jezi Frank Lukwalo ambaye ni afisa habari wa timu ya Polisi Tanzania. Karibu Frank, karibu sana.
Asante.
Na mchezo ulikuwaje kwa upande wa Polisi Tanzania kwanza?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana, lakini hali imekuwa hivyo. Tumepoteza mchezo wa kwanza, si nzuri kwetu, ni mwanzo mbaya, lakini tutajirekebisha kuona katika michezo inayofuata tunafanya vizuri ili tuweze kufikia yale malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa msimu huu.
Naam, umepewa jezi na afisa habari wa Azam FC. Labda umeipokeaje?
Ni jambo jema, ni jambo jema, linadumisha urafiki, undugu, lakini pia inaleta ile fair play katika mpira. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kuigwa na watu wengine na sisi kwa kweli tunampongeza Bwana Zaka Zakazi pamoja na Azam Football Club kwa jinsi ambavyo wamejipanga katika hilo, lakini na sisi tunaiga, tutaboresha zaidi kuona na sisi tunatoka vipi katika hilo.
Naam, la mwisho, mchezo unaofuata ni lini na mtakuwa wapi?
Mchezo unaofuata utakuwa siku ya Jumatatu, tunakwenda kule Ruangwa Lindi kupambana na Namungo. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa maandalizi yetu yanaanza kuelekea katika mchezo huo. Huu mchezo umeshakwisha, tunajipanga kwa mchezo mwingine ili tuone tunafanya nini kuweza kupata walau alama tatu katika hizi mechi mbili za ugenini.
Mchezo unaofuata ni lini na itakuwa tarehe ngapi na nani?
Ya, tunacheza na Coastal Union hapa tarehe 12 Jumapili, I mean Jumapili ya hapa, na ndio mchezo unaofuata. Baada ya hapo tutatoka tutakwenda Nyanda za Juu Kusini tarehe 20 na Mbeya City, halafu tutacheza na Prison kule kule Mbeya na turudi tena hapa.
Shukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni afisa habari wa Azam pamoja na afisa habari wa Polisi Frank Lukwalo Polisi, lakini pia Thabi Zakaria Zaka Zakaza akitokea timu ya Azam FC. Mimi naitwa Tingi Mugoa kutokea hapa Azam Complex Mbagala, sina la ziada.